Basi nikafundishwa
So I was taught and taught again
mpaka Bwana akanijalia kutokuwa na neno na mtu hapa.
till the Lord enabled me, not having anything against anybody.
Maana kwangu ilikuwa ni laana, uchungu wa laana tangu kwa baba na mama.
To me, it was a curse. The bitterness in a curse to man. From my father and my mother's point.
Kutaka nataka amani, nataka amani, nataka, lakini siwezi.
I truly wanted. I wanted peace. I wanted peace, but I could not fix for myself.
Ilikuwa ni laana.
It was a curse to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu za laana hizi.
Forces of a curse.
Lakini Bwana akanijalia
But the Lord enabled me,
kusema ile kweli,
saying the truth of me,
manunguniko haya na uchungu huu tangu kwa babangu.
murmuring this way, and this bitterness. I started from my father.
Missionary siku moja akaniambia, wewe unipigi vita mimi, wewe si mimi unanipiga vita, mimi naonya ili watu waokoke, nafundisha ili watu waokoke, lakini maonyo yangu na mafundisho yangu hata uyapende
One day, missionary told me, you are not fighting me. I'm not the one you are fighting here. I'm warning for people to be saved. I'm teaching for people to be saved. But my warnings and teachings, for you to love them,
usiyachukie, inategemea kule kwenu baba na mama walikuwa wakionya unapenda.
not to hate. It depends whether you liked your parents warning you.
Haya, rudi huku kwa babako utengeneze.
Now go back to your father and amend your issues.
Maana mwambia kweli, mimi unapoonya mtu nasikia unamwaibisha,
Because I told him the truth. Whenever you are warning somebody, I feel like you are devaluing him.